Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya hala wallah ya marhaba, karibuni tena kwa mara nyingine tena TeamBrothers. Kama unavyowaona nipo nao leo ndani ya Simba Show. Naam, tunataka tujue moja mbili ambayo yamezidi na yamefanyika ndani ya grupu hii pendwa na watunzi wazuri mashaallah wa nashid za kidini. Naam, leo kabla tujauliza TeamBrothers nani, maana tunawafahamu TeamBrothers ni nani, tuna mgeni mpya ndani ya TeamBrothers, kifaa kipya, sauti mpya, anaenda kwa jina ya Jauzi. Tutamfahamu yeye ni nani, kisha atatueleza zaidi mbona amejiunga na hii grupu yetu pendwa ya TeamBrothers. Nikiwa kama number 1 fan, sijui kama mna mwingine, mmepata mwingine jamani? Hamna mwingine, ni yule yule. Kwa hivyo bado nimeshikilia namba yangu namba 1. Mashallah, Jauzi, karibu kwenye program.
Naam, shukran, shukran.
Nafurahi kwa muda wako bana.
Alhamdulillah.
Mashallah. Kwanza kabla hatujawaeleza watazamaji mambo mengi, Jauzi ni nani?
Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Jauzi kwa majina kamili nafahamika kama Yaqub Suleiman Muhammad. Naam, ni kwa jina la usanii ni Jauzi ambao natumia katika usanii wangu.
Mashallah. Hii tasnia kwamba mimi naamua sasa niwe msanii au niwe mtunzi wa nashid, ulifikiriaje kabla ya kujiunga na TeamBrothers? Maana wewe mwenyewe tayari ulikuwa umekaa ukajifikiria kwamba mimi nataka niwe munshid.
Naam. Naam, naam.
Hii fikra ulitoka naye wapi?
Fikra hii haikunijia, ilinijia kitambo yani.
No.
Wakati niko primary nikisikiza nashid za Sheikh Yusuf Abdi zamani katika nashid zake za mwanzo mwanzo.
Mashallah. Sahihi.
Nilipokuwa secondary school pia nilibahatika kuwasikia vijana TeamBrothers ambao tuko nao, niko nao yani ni majirani zangu kabisa kwa mtaa mmoja.
Sahihi.
Nikawasikia nikatamani zaidi yani. Nikatamani mimi pia niimbe.
Nashid.
Badala ya kusikiza nikatamani pia niimbe.
Uimbe nashid.
Inshallah.
Mashallah. Hii ni fikra ambayo ipo kwa watu wengi kwamba mimi nimeamua niwe mtunzi wa nashid.
Naam.
Sasa maanake ni jambo ambalo unalileta, una represent katika community. Society imeichukuliaje kwamba wewe ni mtunzi wa nashid?
Mapokezi ya anashid kwa upande wetu tuseme ni changamoto kubwa.
Ni changamoto. Naam.
Kwa upande wetu kwa Kenya uko chini sana.
Kenya, naam.
Lakini alhamdulillah nimepokelewa vizuri sana.
Oh, mashallah. Sasa turudi katika TeamBrothers. Hongera kwanza kwa kujiunga na TeamBrothers. Mashallah. Tueleze tu ulifikiria nini kwamba mimi sasa niache kuwa mwenyewe single niingie katika group ya TeamBrothers, nijiunge na hii band ya TeamBrothers. Ulifikiriaje?
Naam, kwanza kabisa nataka kusema nilipokuwa peke yangu TeamBrothers, yani tuseme yalikuwa yani hawako mbali na mimi.
Naam.
Kwa hiyo ni baadhi ya wao walinishika mkono mimi.
Sahihi.
Kama ndugu yangu Ismail alinishika mkono sana.
Mashallah. Manager. Mashallah.
Ikawa ananisaidia upande wa utunzi, kutafuta sauti, lahni zile tuseme, hata kazi, kuna kazi tulifanya pamoja na yeye.
Mashallah.
Alhamdulillah.
Aiwa, tuseme sasa umejiunga na TeamBrothers, kwamba upo ndani ya TeamBrothers sasa. Fikra hii imekukujia kwamba mimi nijiunge na hawa TeamBrothers. Je, ilikuwa kwamba mimi naona siwezi peke yangu ndo nikaamua niwe na group sasa, au uliona ni ndugu zangu nafaa niwe nao kwa pamoja?
Naam, TeamBrothers ilikuwa ni kama ndugu, ni familia yani tuseme. Ilikuwa ni familia, nikaona tufanye hii kazi kwa pamoja, tuinushe kwa pamoja, tuifanye nisaidie katika, nichangie katika kuigrow hii lebo kubwa, kwa sababu ni watu ambao wamesifika sana alhamdulillah.
Ipo. Mashallah. Ni watu wa kusifika jamani, hiyo lazima uitie, maana huu mkutano unaweza kuisha hivi. Mashallah. Style yako ya nashid ni tofauti na ile tumezoea katika TeamBrothers. Tueleze tu kwa ufupi kwamba hii fikra yako ama hii style yako unakuja nayo vipi? Maana kuna utofauti kama anavyoimba Ismail na kama anavyoimba Sheikh Abu Sukaina na kama anavyoimba Prince Babli pale ni tofauti na vile wewe unapofanya utunzi wako. Je, Utunzi wako ni wako mwenyewe au ni jambo ambalo mnashirikiana kwa pamoja?
Na baadhi ya nashid ambazo natoa peke yangu, kusema kweli huwa napeana kwa mjuzi.
Naam. Ni sahihi.
Kwa peana kwa mjuzi, kuna washairi ambao wana ujuzi zaidi, lakini tuseme ni ya group. Muda mwingine tunatafuta mashairi kwa watunzi pia, ama muda mwingine tunakaa kwa pamoja, tunaweka vichwa zetu popote kwa pamoja, tunapata kitu.
Utunzi, naam.
Alhamdulillah.
Mashallah, turudi katika wewe kujiunga na TeamBrothers. Ilikuwaje? Yaani kuna labda mkataba fulani una sign ndani au ni kuungana tu kama mandugu?
Na TeamBrothers tumeungana tu kama mandugu.
Kama mandugu.
Alhamdulillah.
Hamna malipo kwamba mimi bana mwisho wa mwezi ni lazima kitu fulani, ama wao wanakuambia bana wewe ukiingiza kitu kwenye YouTube tuletee kitu fulani.
La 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 la.
Haiendi hivyo.
La, hii ndivyo. Ni tumeungana tu ni kusaidia kusukuma ili gurudumu la dawa.
Mashallah.
Alhamdulillah.
Okay, turudi katika wewe mwenyewe. Kuna mtu anakuinfluence, yani influence wako kwamba mimi nimekuwa influence na mtu fulani nikaona napendelea nashid.
Sheikh Yusuf Abdi alini influence sana wakati nipo primary, kama nilivyosema mwanzo, nilikuwa nikimsikiza sana Sheikh Yusuf Abdi, na ambaye ni mwanzilishi wa Nashid East Africa.
Na. Mashallah. Kwa hivyo jamani, mimi na Jauzi hatujatofautiana. Kama ninavyoikubali TeamBrothers, naye anaikubali TeamBrothers. Kama ninavyokubali Sheikh Yusuf, na yeye yuko pale pale. Yaani kuna vitu angevitaja kwa njia nyingine, mkutano huu kama nilivyosema mwanzo ungekwisha. Naam, tupe, unaweza kutupa labda kutuibia kidogo vionjo vya vitu ambavyo unavitayarisha au tutarajie nini? Tunatarajia vitu vikubwa ama ndio umesimama hapa? Maana juzi tuliona mashallah mmetoa Rafiki, nashidi ya Rafiki.
Naam, naam.
Tunataka tuibie vionjo ama ndio umesimama hapo unafikiria tena vionjo vingine?
La, la, kuna mengi mazuri yanakuja.
Kuna mengi mazuri. Tuibie basi moja mbili.
Tuna project nyingi sana alhamdulillah.
Naam.
Tunatarajia kufanya ambazo zitaleta utofauti
Sahihi.
katika hii ninio ya anashid.
Mashallah. Naam, tukiingia katika maneja mwenyewe, maneja.
Ya hala.
Aljauzi tumemuona.
Naam, hiyo mashaallah.
Tabarakallah. Umetuletea kifaa kipya, kifaa kizuri.
Naam kabisa.
Ili gurudumu naona linasonga zaidi. Mashallah, lebo inaendelea kuwa kubwa zaidi.
Tuko na ni Hamud al-Khudri.
Mashallah, mashallah. Baada alileta labda request kwamba mimi sasa naamua kuingia kwa TeamBrothers. Nyinyi kama TeamBrothers mliona nini ndani yake mkasema kwamba tumkubali tuingie, tuungane naye katika nashid?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaykum wa barakatuh.
Mwanzo nikupe shukurani au nikupe pongezi ndugu yetu Abdulkareem Simba.
Sahihi.
Najua ulipotoka ni mbali Nairobi mpaka Mombasa kwa ajili yetu, lakini alhamdulillah umefika salama mwanzo, na Allah akulipe ujira katika kazi yako unayoifanya.
Mashallah. Sahihi. Amin. Amin.
Nani Jauzi kama alivyotangulia kusema ni kijana ambaye kwamba tuko naye mtaani na kijana mwenzetu na amejitahidi katika tasnia hii ya anashid. Alhamdulillah, sisi kama TeamBrothers tulikaa chini na tukashauriana na tukaangalia kazi zake anazozifanya, tukasema kijana kama huyu ni wa kushikwa mkono, ni wa kushikwa mkono, tuungane naye, tushirikiane naye, tufanye vitu vizuri zaidi.
Sahihi. Mashallah.
Kama TeamBrothers tulivyoshirikiana na tukaamua kijana Jauzi tumuunge katika timu yetu, tuwe na yeye awe katika moja ya family.
Ungane.
Family who grow, kama wanavyosema, huanza wawili kesho kwa watatu, ndio family.
Mashallah.
Sisi ni TeamBrothers lakini bado ni family.
Mashallah. Haikuwa sababu kwamba tunaona TeamBrothers inaanguka, kwa hivyo tumtafute Jauzi ndo aliokoa ili meli ama Mashallah, mmependelea tu kama ni ndugu wenyu mwenzenu.
La, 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 haikuwa sababu kabisa kabisa.
Mashallah, tukirudi katika suala hili la nashid, matarajio kwamba group sasa imetimia na bado itaendelea kuongezeka, matarajio ni gani? TeamBrothers ina matarajio gani na ina malengo gani na society?
Matarajio yetu na malengo yetu ni makubwa sana. Sisi japokuwa jamii haijaikubali sana nashidi upande wetu wa Kenya huku, lakini tuna azma na matarajio makubwa Kuwa nashid au tasnia hii yetu tuliyoendeleza ya nashid ifike mbali zaidi, kwa sababu tukiangalia nchi za nje kama Arabuni, Saudia, Imarat, kina Mishara Alafasi, kina Hamud Al-Khudri, Mahir Zain, wamefika mbali na wamekubalika na kazi yao inaonekana na watu wanapenda, japokuwa hata tulipo watu wanaokataa nashid bado wanaokubali walioko nje.
Sahih. Tabarakallah. Sahih. Sahih.
Inshallah sisi tuna matarajio tufike mbali zaidi na iwe ni dawa twaifanya, watu waipokee kwa uzuri na ipendwe zaidi, kwa sababu ni mabadiliko. Badala ya nyimbo tumeweka nashid. Nashid ni maneno mazuri, nashid ni maneno ambayo kwamba yanakuongoza.
Mashallah.
Kama alivyosema Ibn Baz, amesema kuwa nashid ikiwa maneno ni mazuri, ikiwa ni maneno ambayo kwamba yanakuongoza katika njia iliyo sawa, hakuna uharamu ndani yake, na jambo hili lina ikhtilaf, na alhamdulillah sisi tumeona usawa ni kuwa nashid kwetu ni sawa.
Mashallah. Tukienda kwa Abu Sukaina. Mashallah. Abu Sukaina bana, wewe ni mmojawapo wa watunzi wazuri. Sauti yako bana inafika mbali.
Shukran.
Mashallah. Karibu katika program.
Allah ibarik.
Tumeona recently ndani ya TeamBrothers hamshughuliki na nashid peke yake. Mmekuwa mkijihusisha na mambo mbalimbali katika kusaidia community, michango hapa na pale katika kuhakikisha kwamba wanaohitaji wanapata. Je, hii ni katika mipango yenu au mnaiendeshaje program hii?
Naam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Shukran Simba Abdulkareem kuweza kunipa nafasi kama hii, kuweza na mimi kuchangia katika mawili matatu kuhusu timu yetu TeamBrothers.
Mashallah. Sahihi. Naam. Sahihi.
Ni swali ambalo kwa hakika tulikuwa twalitarajia, kwa sababu wengi pengine wametazama katika chaneli yetu wakaona mabadiliko fulani, Team Brothers wameingia katika dawa upande mwingine, kwa sababu yote tunaita ni dawa na yote ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala.
Sahihi. Sahihi.
Jambo ambalo TeamBrothers wameliongeza katika khairat wanazofanya, mwanzo kwa hakika walikuwa tuwaona wako katika upande wa anashid, upande wa kuweza kufikisha dawa kupitia nashid, lakini kwa hakika watu hushindana kwa khair.
Naam. Sahihi.
Kila tukiona jambo la khairi twalikimbilia kulifanya, kwa sababu nia zetu twafanya ikhlasan lillah, tunatarajia Allah tabaraka wa taala hawezi kutukubalia nia zetu na amali zetu.
Ikhlas. Naam. Sahihi.
Kwa hivyo jambo kama hili sisi tumeweza kuinspiriwa na mashekhe wetu na watu wanaofanya kazi kama hizi, ambao ikiwemo kina Sheikh Yusuf Abdi, Sheikh Muhammad Abdi Obo, Sheikh Muhammad Bahero na wengineo wengi sana ambao wanafanya kazi kama hizi.
Sahihi.
Kwa hivyo na sisi kama vijana tukapendelea na sisi pia tuweze kuchukua khairat kama hizi, kwa sababu wataawanu ala albirri wattaqwa, lazima tushindane katika mambo ya khairat.
Naam. Wala taawanu ala al-ithmi wal-udwan. Sahihi. Mambo mazuri.
Kwa hivyo kila jambo la khairat ambalo twaliona tuna uwezo nalo, kwa sababu kama una uwezo na huwezi kufanya basi utakuwa masul mbele ya Allah.
Sahihi. Naam. Sahihi.
Kama wewe hauna lakini una means ya kuweza kupata kusaidia watu, Allah amekupa uwezo, basi unaweza kufanya. Wallahi alhamdu. Fikra kama hii ikaja kwa kikundi chetu na tukaweza kuamua jambo kama hili, na mpaka sasa alhamdulillah tunaweza kuwa pande mbili. Utaona tuko katika tasnia nashid na upande mwingine tunasaidia jamii, na yote tunaita ni kusaidia jamii, kufikisha dawa kwa vijana wenzetu, kwa ndugu zetu Waislamu, na kufikisha misaada kwa ndugu zetu Waislamu wasiojiweza, maskini na mayatima. Ndio, shukran.
Naam, tukiendelea zaidi Sheikh Abu Sukaina, ndani ya TeamBrothers mnakwenda kwa changamoto gani? Yaani mnapitia changamoto ipi zaidi?
Naam, wallahi katika kila sehemu kuna changamoto zake.
Sahihi.
Na katika kikundi chetu ziko changamoto nyingi, lau tukasema tuzitaje hapa basi tutachukua muda mrefu, lakini baadhi ya changamoto kama ukiangalia hapa sisi tuko watano na mwenzetu mmoja ambao ni Omar almaruf Albani, yuko kaunti ya Nairobi,
Naam. Sahihi. Sahihi. Mashaallah.
yuko katika harakati za kutafuta riski. Basi jambo hilo hilo ambalo sisi pia changamoto yetu kubwa, kila mtu ana familia, kila mtu ana majukumu.
Sahihi.
Basi mara nyingi huwa Tuko mbalimbali katika harakati za kutafuta riziki kwa famili zetu. Sasa changamoto yetu manake, ukitaka kutoa audio, ukitaka kutoa video, lazima fulus, yani lazima itakane pesa.
Pesa akid, funds kubwa.
Kwa hivyo ni kitu ambacho bado kwa sahihi alhamdulillah tumekubalika hapa Kenya. Baadhi ya watu yani hakuna, huwezi kukosa mtu ambao atakuchukia, lazima utapata watu wanaokuchukia na watu wanaokupenda, lakini walillahi alhamdu TeamBrothers inapendwa na wengi kuliko wanaochukia.
Sahihi kweli. Ndio kawaida. Mashaallah.
Hata ukiangalia mapokezi ya juzi ya Tanga, alhamdulillah watu ni mashahidi, wakafaa billahi shahida.
Ni kwa makubwa. Tabarakallah.
Watu wameona katika mitandao, watu wa Tanzania ndugu zetu, Allah wajaze kila la kheri walivyotupokea, na sisi pia tunatarajia wakija tutawapokea zaidi kuliko walivyotupokea wao.
Amin. Amin. Mashallah, na kama ulivyosema changamoto ni senti, yani fulus.
Ndio, ndio,
Mfano kama mtu akijitokeza kwamba anataka ni wafund hawa TeamBrothers, mtaichukuliaje?
ndio. Allah, hiyo ni khairi kubwa, kwa sababu lengo letu ni kufikisha dawa, na yeye maadamu takuwa ametusaidia sisi katika kufikisha dawa, basi hakosi ajra kwa Allah tabaraka wa taala.
Sahihi. Sahihi.
Ukiangalia sisi, wako watu ambao wamesimama na sisi kwa upande wa video, kuna director Abu Reing ambayo yuko nyuma ya kamera.
Mashallah.
Allah mjaze kila la kheri, ni kijana ambao amesimama na vijana wenzake, amesimama na sisi kupitia upande wa video. Yani upande wa video yeye anatusaidia sana kuturekodi, japokuwa hatuwezi kumwacha hivi hivi kwa sababu yeye pia ana familia, tuamwangalia kitu kidogo, lakini mashallah amejitoa kimasomaso kuweza kusimama na sisi, na lau tutapata mtu ambao atasimama na yeye pia kupitia sisi, basi wallahi itakuwa ni jambo kubwa na tutafurahia zaidi.
Ni kweli. Naam.
Changamoto ni kama hiyo ninavyokuambia, mara zingine inapatikana dharura ya safari moja yetu ama wengine wetu, so inatubidi tukatafute riski, lakini pia haliwi ni kusimama kwetu. Hata akibakia TeamBrothers, akibakia mtu mmoja yuko na uwezo wa kuendeleza TeamBrothers.
Sahihi. Mashallah.
Naam.
Tabarakallah. Tukienda kwa Sheikh Ali, maana amenyamaza muda mrefu. Prince Babli.
Naam.
Mashallah.
Simba.
Alan, hali mzima?
Niambie alhamdulillah.
Siri tumeulizwa pale nje, siri ni gani? Siri ni gani? Maana sisi wenyewe twala tunapokula, lakini ndo wawa sisi.
Siri nitakueleza. Wacha tuondoke hapa nitakunongoneza.
Mashallah. Tukirudi katika TBO, yani TeamBrothers Organization.
Naam. Naam.
Wametueleza kwamba fundings vile, yani ile shughuli mnayofanya katika kusaidia community. So, swali yetu inakuja, je, hii TeamBrothers, hizi senti za kupeleka chakula sehemu fulani, misaada sehemu fulani, ujenzi wa msikiti pale fulani, hizi fulus yani zinapatikana waje na ni nani? Au labda unajua kuna watu kama sisi ukituuliza sema mashallah TeamBrothers wamekuwa funded labda na mtu fulani Qatar mfano wake, au amekuwa sponsored na Saudi ama mfano wake. Je, ndio hivyo au nyinyi funding zenyu mnapata kwa njia gani?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Wallahi alhamdu ni Waislamu.
Sahihi.
Waislamu wamejitolea kusimama na sisi.
Yani kwa njia ya mchango.
Alhamdulillah kwa njia ya mchango. Naam, kwa kila kitu pia, kwa wenye fikra, kwa nini. Tunajaribu baada ya kuchukua video kuonesha, basi wanatoka Waislamu wenye kujitolea, wanajitolea na sisi tunafikisha amana mahali husika alhamdulillah.
Mashallah, tumeona hili jambo mnalolifanya mashehe wengi wamefanya, na wengi tunajua ni wakaribu wenyu, wengi hata ni familia labda katika nyinyi. Je, hii sio katika mashindano kwamba tutaka na ndugu yangu waone mimi bana naweza kulifanya hili, au hapa ndio TeamBrothers inapata kupata nao chochote, wanafanyia nao video za nashid?
Kweli kweli.
Sio hivyo?
Sio hivyo alhamdulillah, sisi tunajaribu kufanya kadri ya uwezo wetu. Hatufanyi kuwa tunashindana na mtu yoyote, hatufanyi kuwa ati tunataka mtu atuone. Sisi tunafanya kwa ajili ya Mungu na lengo ni jamii wasaidike.
Yeah. Sahihi.
Alhamdulillah tunafanya hivyo.
Mashallah. Kupatikana vijana kama hawa wanaojitahidi katika kuisongesha jamii karibu ni muhimu, kwa sababu wengi utafuta umaarufu, lakini sioni katika kusaidiana kuna umaarufu hapo, na sioni katika kusaidiana kwamba hapa tutapata sifa ama kitu fulani.
Kweli. Hakuna kweli.
Hii ni kwa ajili ya kusaidia watu wengine, si kusaidia nafsi zenyu.
Kweli.
Mmeweka nafsi za ndugu zenyu wanaohitaji zaidi yenu.
Mbele. Naam.
Tabarakallah. Tukirudi kwa maneja, Tumeona video imepatikana ya Rafiki ambayo ndio latest.
Ayo.
Naona hii ndio nashid mpya kabisa. Mimi mwenyewe binafsi nimeikubali, kando na kuwa nazikubali zote, lakini hii mashallah, quality ya video, idea ya video, sehemu na location za video zimeenda safi kabisa. Na katika mojawapo ya location za video tumepata kuiona Promodi ndani yake, na tunawafahamu Promodi ni watu ambao wamejitolea pia katika kusaidia jamii moja kwa nyingine.
Naam.
Tunaona wana sponsor huku, wana sponsor huku, wana sponsor huku. Je, haikuwa kwamba hii video imekuwa sponsored na Promodi, ama wao ndio labda ndio, unajua kuna wale wanaitaga Godfather, hao ndio labda wako nyuma yenyu, wameamua kwamba sisi tutaisponsor Team Brothers kwa ujumla. Ni hivyo au kuna maneno mengine ndani yake?
Naam, mashallah, mashallah. Mwanzo al-akh Abdulkareem Simba, nikwambie kwamba Promodi ni nyumbani.
Naam. Promodi ni nyumbani.
Promodi ni nyumbani na Promodi mimi pale na masahibu zangu ambao kwamba nimelelewa nao wenye mtaa wa Barsheba, nimekuwa nao.
Mashallah. Sahihi.
Kuna sahib Nagib, kuna Salahuddin, kuna Muhammad, wote hao ni masahibu zangu.
Sahihi. Mashallah.
Kwa hiyo Promodi ni nyumbani, anytime pale sote twafika, anytime kitaka kunywa chai pale tunaenda.
Promodi ni nyumbani. Mashallah, kwa zile vilemba na nini ndio mambo yao pale.
Kwa hiyo Promodi ni brand kubwa na mashallah pale Mombasa nzima, ukitaka kupendeza ni Promodi.
Mashallah.
Kwa hiyo Team Brothers tumeona sisi mpaka hii video yetu ing'are zaidi, tupendeze Promodi.
Mimi sijapata kufika hapa. Mashallah.
Kwa hiyo Promodi ni nyumbani, na ukitaka kupendeza zaidi njoo Promodi.
Mashallah.
Nafikiri sehemu umenotice ni Promodi peke yake, lakini umesahau tulikuwa Tanga video hii, tumefanya Bukhari Restaurant, alhamdulillah, tumefanya sehemu mbalimbali
Mashallah. Tabarakallah. Kwa hivyo baadhi ya video pale ndani ilikuwa Tanga pale ndani.
Tanga, tulikuwa Tanga katika video hii mashallah.
Mashallah. Kwa hivyo Tanga hamkupokelewa tu, bali mliambiwa karibuni nyumbani.
Aiwa, Tanga ni nyumbani pia, tumepokelewa vizuri na wanataka zaidi tuende, na sisi pia tunahitaji pia wao pia wafike huku kwetu inshallah, tuungane na wao.
Mashallah.
Kwa hiyo alhamdulillah.
Mashallah. Tukirudi kwa Jauzi. Al-Jauzi.
Naam.
Wanasema sauti mpya mambo mapya. Mgeni njoa wenyeji wapone. Mashallah, tabarakallah. Umejiunga na Team Brothers.
Naam.
Je, kwa kuwa umejiunga na Team Brothers ndio umefungwa na contract kwamba huwezi kufanya collab na wengineo, au ni open tu, ni ndugu zangu wakifanya na mtu Tanga na mimi nitafanya nao, wakifanya na mtu Uganda na mimi nitafanya nao, iko hivyo au wewe umefungwa ni Team Brothers? Team Brothers.
Naam, kuingia kwangu Team Brothers sijafungwa.
Naam.
Niko huru.
Mashallah.
Alhamdulillah. Niko huru, naweza fanya nashid na munshid kutoka Tanzania ama sehemu nyingine tofauti.
Mashallah, sahihi. Tukimaliza tu, kwa kuwa sio kwamba ni kujiunga tu peke yake na Team Brothers, yani ni msanii mpya pia katika mujtamaa, una nasaha gani, yani matarajio ni gani, na unawapa nasaha gani kwa watakaotaka kuingia katika hizi tasnia?
Naam. Nasaha yangu kwa wanaotaka kujiunga ama wale ambao wako katika hii tasnia, hata hii nasaha najipa mimi mwenyewe pia, ni tuzingatie yale tunayosema katika yale maneno ambayo tunayatoa kwa njia ya nashid, kwa sababu zile ni nasaha.
Naam.
Huwezi nasihi mtu ikawa wewe mwenyewe uko vile uko tofauti na vile nasaha yako unavyoitoa.
Uko hivi, sahihi, sahihi. Okay. Yaani huwezi kukataza watu kuimba na wewe mwenyewe ni mchezaji.
Nasaha yangu, wewe mwenyewe ni mchezaji.
Huwezi kukataza watu kuvuta bangi na wewe mwenyewe ndio peddler, yani muuzaji mwenyewe. Mashaallah. Kama alivyosema Jauzi, program imeenda mashaallah tabarakallah. Tumeshukuru mtazamaji wetu kuungana nasi mpaka tulipopafikia. Kama unavyoona mazingira mazuri haya, tupo ndani ya Cafe Point. Ikisema Cafe Point haimaanishi kwamba waje kunywa kofi peke yake, kama vitu vilivyoshekika hapa unatingika mwenyewe ndani yake. Mashaallah, tupo Cafe Point na tumepata kuzungumza na ndugu zetu Team Brothers, wamepata kutueleza baadhi ya changamoto walizokuwa nazo na wamepata kutueleza wao kama Team Brothers hili suala la kwamba sisi tunafanya na tunasaidia community liko vipi na wamefanya kwa ajili gani. Nafikiri mtazamaji wetu umepata kuwajua, umepata kumjua Jauzi. Tunasema hala Jauzi, yani karibu Jauzi. Mashaallah, katika hii Team Brothers namjulisha tu kwamba mimi ndo number one fan, number one top. Yani kuna signature zote za manager na nani, lakini signature yangu pia lazima ipatikane pale ndani yake.
Tuwashukuru kwa ndugu zetu walioturuhusu katika kufanya program hapa, na niwashukuru ndugu zangu TeamBrothers kwa kuungana pamoja nami mpaka tutakapokutana tena. Mazuri yanakuja, tarajia mazuri kutoka kwa TeamBrothers. TeamBrothers. Nyuma ya kamera ndugu yangu Abu Reing, japo sisi tunapiga milkshake, yeye amefunga, lakini tunamshukuru kwa muda wake na tunashukuru kwa nafasi yake. Allah mjaze kila la kheri na mjalie kama alivyokuwa ni director mkubwa, basi pia kuwe ni producer na kuwe ni mmojawapo wa production zitakazosaidia mujtamaa kwa njia ya dawa. Mpaka tutakapokutana tena, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
La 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 la.